Mapungufu ya Maisha Yangu ikiwa ni sehemu ya 64, tunaendelea na simulizi yetu nzuri sana sana. Tuliishia pale ambapo Jimmy anaingia katika nusura ya kufa akiwa ananusurika tena, lakini mwanadada Helen alikuwa katika hali mbaya mara baada ya risasi nyingi kutua katika mwili wake. Ni kitu gani ambacho kilitokea na ikaweje na nani aliyofanya tukio lile? Tunajua mpango mzima unatokea kwa IGP. Ilikuwaje? Mtunzi wa simulizi ni Hans Maslin, lakini unaweza kuisikia simulizi hii kwa sababu ya uwepo wa Simulizi Mix Entertainment ambao ni waandaji wa simulizi hii na nyingine nyingi nyingi utakazozipata ndani ya application zote ya Simulizi Mix. Lakini pia baadhi ya stori zetu utazipata katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Sehemu ya 64 tunaendelea. Jimmy hakutaka kupoteza muda wala kumjali tena Helen aliyedondoka chini, mwili wake ukivuja damu. Alichowazia wakati huo ni kujua muhusika wa gari ile ni nani. Akadandia pikipiki iliyokuwa ikitembea kwa mwendo wa taratibu kuelekea uelekeo wa gari ile. Ongeza spidi, kimbiza ile gari, akamwamrisha dereva yule aliyetii. Dereva akaongeza mwendo kuifuatilia gari ile. Hakikisha kuachi na wala hafahamu kama unamfuatilia, Jimmy akazungumza akimpatia maelekezo dereva wa pikipiki ile. Safari iliendelea mpaka kwenye jengo moja kubwa lenye ghorofa kadhaa kwenda juu. Gari ile ikapaki nje ya jengo hilo. Pikipiki iliyombeba Jimmy ikasimama umbali mchache wa kufichika kutoka kwenye gari ile. Ndani ya gari ile wakashuka vijana wawili wenye makoti meusi marefu ya kuburuzika huku miwani meusi ikificha macho yao. Hawakuchelewa, baada ya kushuka wakapiga hatua kuingia ndani humo. Jimmy akamlipa dereva wa pikipiki pesa yake, wakaachana baada ya kumalizana kwa kulipana. Jimmy akajisogeza katika eneo lile lililopaki gari lile. Akaangaza macho yake pande zote za eneo hilo. Macho yake yaliweza kugongana na mgahawa mdogo ulio mkabala na jengo hilo lililoegeshwa gari hile nje yake. Akapiga hatua hadi kwenye mgahawa huo. Akaagiza supu ambayo ndio ilikuwa ikiandaliwa muda huo kama kawaida ya mgahawa huo ifikapo jioni, ambapo supu na vitafunwa mbalimbali hushika hatamu. Muda si mrefu akatengewa. Akaanza kunywa taratibu huku macho yake yakiwa makini na pale ilipoegeshwa gari ile. Samahani mama, hivi ile jengo linashughulika na nini? Maana siwezi nikapata ajira kweli? Jimmy alimpachika swali hilo mama mgahawa huo alipokuwa akitoa vyombo baada ya wateja kadhaa kumaliza kula na kuondoka. Lipi hilo? Lile mbele yetu pale, Jimmy akamjibu huku akionyesha jengo lililoegeshwa gari la wabaya wake. Mama huyo akageuka akitazama. Hiko ni kiwanda cha dawa cha Mheshimiwa Waziri, mama huyo akajibu huku akiendelea na kazi zake. Kiwanda cha dawa? Jimmy akauliza kwa mshangao, huku safari hii macho yake akiona maandishi makubwa juu ya jengo hilo yaliyokolezwa kwa rangi ya bluu na nyekundu, Joda Pharmaceutical Limited. Ndiyo, kwani ufahamu kuwa kuna kiwanda cha dawa ambacho juzi kati kilipata sifa mno kwa kuzalisha dawa iliyokoa maisha ya Watanzania wengi walioathirika kwa ugonjwa usiojulikana? Mama huyo alizungumza kwa staili ya kuuliza swali. Japokuwa stori zilizohusiana na kiwanda hicho zilikuwa zikiongezeka kadri wateja mbalimbali walivyokuwa wakipata mlo huo wakizidi kuongezeka, lakini Jimmy alikuwa mbali kimawazo. Mawazo yake yalikuwa sehemu mbili. Ya kwanza ilikuwa ni kwenye gari ile na ya pili ilikuwa ni kwa waziri. Ina maana waziri anashirikiana na hawa vijana au kuna siri ndani ya kiwanda kile? Yote hayo yalikuwa ni maswali baada ya kufahamu kuwa mahali pale ilipoegesha gari ile ni kiwanda cha kutengeneza dawa, tena ni cha mheshimiwa waziri. Wasiwasi ulimjengeka maradufu katika kichwa chake. Alihisi kwa asilimia zote yawezekana hata waziri akawa ndio mhusika mkuu wa kifo cha binti yake mwenyewe. Yote hayo aliyawaza baada ya tu ya kuunganisha matukio ya yeye kuzuiliwa, kuchunguza kesi ile na kuambiwa familia imesitisha na amepewa askari mwingine. Alizidi kukumbuka uchapakazi wa IGP katika jeshi hilo la polisi aliongozalo, lakini lilipokuja swala la kesi hiyo hakuweza kuhoji hata mara mbili. Moja kwa moja akatoa amri ya kesi ihamishiwe kwa askari mwingine. Hapo akaamini kabisa kwamba waziri ndio mhusika namba moja. Japokuwa hayo alikuwa akiyahisi, lakini hayakuweza kuwa na ushahidi wa kuthibitisha hilo. Ilihitajika ushahidi ili kuweza kulifikisha swala hilo katika sheria. Je, angewezaje kupata ushahidi huo ili hali serikali yote ilikuwa upande wa muuaji?
Ilibidi afanye kitu kuweza kufanikisha hilo. Nilisema naiacha kesi ya mauaji ambayo tangu ipokonywe kwangu sijasikia lolote, lakini kwa sasa natengua kauli. Lazima nijue lililo nyuma ya mchezo huu, alizungumza kimoyoni akiwa bado kwenye mawazo yake. Alipoyatupia tena macho yake kuyarudisha kwenye ulinzi wake, ndipo alikuta watu wale wakiwa wamesimama nje ya gari lile wakijadili kitu na mtu mwingine aliye na mavazi ya kitabibu. Akiwa makini kuangalia mwisho wa mjadala ule huku akizuga kunywa supu ile. Jua nalo lilikuwa likielekea kuzama, kwani mawingu mekundu yalishajitokeza angani. Watu wale baada ya kujadiliana kwa muda mrefu na daktari yule, ndipo wakapeana mikono. Baada ya hapo, yule mwenye mavazi ya kidaktari akarejea ndani na kuwaacha wale wenye makoti meusi mahala pale. Nao walionekana wakijadili kitu, baadaye wakabidhiana pesa. Baada ya hapo wakaagana na moja kwa moja kuingia ndani ya gari na kuondosha gari hilo kutokomea eneo hilo. Mwenzie akabaki akipiga hatua za mwendo wa mguu kuelekea upande wa mkabala na ilipoelekea gari lile. Jimmy akaona hiyo ndo nafasi pekee, naye akanyanyuka pale alipokuwa akipata supu. Akaanza kumfuatilia nyuma nyuma baada ya kumlipa mama yule wa mgahawa pesa yake. Kila kona aliyokuwa akipita mtu yule, Jimmy alikuwa akimfuata nyuma nyuma kwa tahadhari kubwa. Mtu yule aliiacha barabara kuu na kukatiza chocho kadhaa, akiendeleza mwendo wa taratibu bila kujua kama kuna mtu anamfuatilia. Jimmy bado alikuwa akimfuatilia. Aliona njia pekee ya kumdhibiti mtu huyo ni kuomba msaada. Hivyo akanyanyua simu yake na kumpa taarifa Afande Masudi aweze kusogea maeneo hayo akiwa na gari. Bado kijana yule alizidi kuzipiga hatua kuelekea ndani ndani. Mahali huko alishangaa sana Jimmy, kwani kulitulia sana sambamba na kuwa na nyumba zisizokamilika. Hapo ndipo wazo la kumvamia mtu huyo ambaye alishaanza kumtilia mashaka huenda akamshtukia likamjia. Akachomoa kisu alichokiweka kiunoni mwake kwa muda mrefu. Akazianza hatua za haraka haraka kumsogelea mtu yule. Akamfikia, akanyoa mkono wake ulioshikilia kisu kile sambamba na kuandaa mkono mwingine kwa ajili ya kumtia kabari ya shingo mtu huyo. Ghafla, katika hali isiyotegemewa, mshindo wa kitu misili ya chuma kikasikika kikitua sehemu za nyuma ya kichwa cha Jimmy. Jimmy akayatoa macho kwa mshangao kabla nguvu kumuisha na kudondoka chini. Akadondoka chini kama gunia la mahindi. Akasikia sauti za watu wakicheka kabla hajafumba macho na kupoteza fahamu. Itaendelea. Du, Jimmy, pole sana mzee. Sijui kama Jimmy atapona na hapa. Sina mengi ya kuongea, hata sijapenda. Tukutane katika sehemu ya 65 kuweza kujua maisha ya Jimmy yalikuwa katika hali gani mara baada ya kufikia katika hatua hii. Je, walikuwa wamejua kwamba Jimmy alikuwa akiwafuatilia na hata kumchezea mchezo? Sijui. Sehemu ya 65 tutaweza kujua nini kiliendelea. Mimi ni DirectorOen kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tukutane katika sehemu ya 65.